Charity Farm ni shamba kubwa linalojishughulisha na uuzaji wa cakes za kuku. Tunajenga mabanda ya aina zote kwa bei poa kabisa. Tunauza nipples, tunatengeneza local cakes pamoja na incubator. Charity Farm, popote tunakufikia.
Charity Farm, popote tunakufikia.
Ni Charity Farm, Sakina Arusha na Dar es Salaam.
Kuja mwanetu, tumewashika vibaya hawa watoto.
Karibu Charity Kuku Farm. Hapa tuko kwenye zoezi la uchanjaji wa ndui kama unavyoona. Hii ndui ni chanjo ya baadhi ya chanjo, maana lazima chanje Newcastle, chanje Gumboro, chanje ndui. Sasa hawa kuku wamefikia awamu ya kuchanja ndui. Kama unavyoona hawa ni kuku 1600. Ni kwa mfugaji wa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Madale. Tunachanja ndui kwa bei nafuu sana. Hii hapa tunachanja ndui. Ndui ni ugonjwa ambao ni mojawapo ya ugonjwa ambao unashambulia kuku kuanzia siku ya 35 na kuendelea. Kwa hiyo tunachanja ndui kwa ajili ya kukinga hiyo ndui. Hapa kwa mfugaji tuna kuku 1600 ambao tunachanja ndui. Tulimjengea banda la kisasa, tutakuja kuonyesha baadaye. Na pia leo tunamsimamia mradi wake. Huu ni kuku 1600. Alinunua vifaranga 1600, sasa hivi anao 1550. Nilipata changamoto kidogo kwa tumepotea vifaranga 50, lakini Mungu ni mwema, sasa hivi anaendelea vizuri kama unavyoona. Tutaendelea na chanjo zote na baadaye tushachanja Newcastle, tushachanja Gumboro. Hii ni ndui, tutarudia tena Gumboro baadaye. Ni muhimu sana kuchanja chanjo kwa awali kwa ajili ya kukinga magonjwa, maana magonjwa ya kuku mengi hayana tiba, yana tiba ya moja kwa moja. Utapata dawa lakini ni kwa ajili ya kupunguza homa, lakini ukikinga mapema ni vizuri zaidi. Tunashauri wafugaji watembelee ukurasa wetu wa YouTube cha Kuku Farm wajifunze kuhusu ufugaji. Pia unaweza kukaribia shambani kwetu kwa ajili ya kufunza pia, au kwenye ukurasa wetu wa YouTube, Instagram, Facebook unaweza kujifunza pia ufugaji. Kuna vifaranga vya layers vipo ya Bovine Brown, unaweza kuweka order muda wote, unaweza kupata mkoa wote, mahali popote unatumiwa. Tunakukaribisha uweze kukaribia Charity Kuku Farm kwa ajili ya kufunzo, kwa ajili ya kuona nini kinaendelea ndani ya ufugaji. Ufugaji ni pesa. Tunawakaribisha cages za imported zinakuwepo, local cages kama unavyoona kwenye YouTube yetu. Nipples za nguruwe, nipples za kuku, nipples za sungura. Ofisi tunazo ofisi, kuna head office ambayo iko Arusha, lakini tuna sub office ambayo iko na jijini Dar es Salaam. Unakaribishwa, unaweza ukafika ukajifunza kuhusu ufugaji. Ndui ikiingia lazima itakuwa na infection kwa ajili ya kuku wetu. Ni muhimu sana kuchanja ndui kwa sababu tunazuia vifaa. Ni kuku, kumbuka ni kuku wa muda mrefu, sio kama broiler. Tunaenda kwenye utagaji. Kwa hiyo lazima tuzuie magonjwa ambayo nyemelezi ambayo ni kama haya ndui, Newcastle, Gumboro kwa ajili ya kama tunachanja ndui kwa ajili ya kuzuia ndui ikiingia lazima itakuwa na infection kwa ajili ya kuku wetu, wanaweza kuzua vifo. Charity Kuku Farm tunahusika na ujenzi wa mabanda, ushauri wa wafugaji, tunauza incubators, tunafunga system za maji kwenye mabanda ya kuku. Utembelea channel yetu uweze kusubscribe channel yetu, uone kitu kinachoendelea. Pia tuna shamba letu darasa ambalo liko Madale Msigani Center jijini Dar es Salaam. Ukiwa unatoka Tegeta maeneo ya Bwawani, unaingia unaulizia bajaji za kwenda Msigani, unakuja shambani, unaweza kuja kujifunza pia.
Pita bwana.
Kule kuna mabanda ya kisasa, tuna kuku layers ambao wako wanafugwa na broiler. Pia tuna broiler wale wa nyama ambao unaweza kuweka oda yako kwa ajili ya nyama. Elimu ya ufugaji itapatikana pale, utakuja utajifunza jinsi ya kufuga kuku kuanzia day 1 mpaka day old.
Hawa ni vifaranga ya aina ya boba kibao.
Na pia tunasaidia watu masoko mbalimbali kwa ajili ya ufugaji. Karibu Charity Farm tukufugie.
Na mimi naruhusiwa kutoka huko.
Na pia tuna huduma ya kufuga kwamba unaweza labda una kuku ambao unaweza kuanza day 1 mpaka miezi miwili.
Naona geni. Naona.
Unaona ni changamoto kwako, tunaingia mkataba wewe na sisi, tunakuuzia faranga, lakini tunakuuzia faranga ndani ya miezi miwili, unakuja unachukua faranga vyako.
Ah, ingia ingia mwanetu, ingia.
Mabanda yapo ya kisasa ambayo hawezi yatatu guide vizuri kwa ajili ya magonjwa, hewa nzuri na kila kitu. Unaweza kuja ukatembea shambani tukaingia mkataba na wewe wa kufanya kazi. Na pia tunakaribisha wawekezaji mbalimbali juu ya miradi kwamba tunaweza tukaingia mikataba kusimamia mradi wako au ukafugia kwenye mabanda yetu ya kisasa ambayo yako jijini Dar es Salaam, tukaangalia jinsi ya kupata faida. Kumbuka sisi ni wataalamu wa wafugaji, na wewe tunaweza kupata faida zaidi. Karibu Charity Farm. Charity Farm ni wabobezi wa mabanda ya kuku ya kisasa, mabanda ya aina zote, mabanda ya nguruwe, mabanda ya ng'ombe. Pia tunatoa ushauri kwa ajili ya wafugaji.
Naruhusiwa kutoka huko. Ah.
Charity Farm pia tunahusika na kufunga system za maji mabandani. Charity Farm pia
Ingia ingia mwanetu, ingia.
tunatoa elimu ya ufugaji. Tuna shamba zetu darasa ambalo liko Madare. Unaweza ukaribia Madare pale ukajifunza kwa ajili ya ufugaji kuanzia siku moja na kuendelea. Tutakuwa na ratiba hiyo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10. Shamba darasa itaanza rasmi. Tutakuwa na muda, tutapanga ratiba. Unaweza kurejista kwa kusema uko jijini Dar es Salaam sehemu gani, tukakuelekeza jinsi ya kufika shamba darasa kwetu. Na pia tunatoa elimu kwa mtu mmoja mmoja ambaye anahitaji labda aweze kufika shambani, tunamtolea darasa pale. Na pia kama unataka kuanza mradi, tunaweza kujenga banda lakini ukaendelea na darasa. Hii hapa tunachanja ndui. Faida za ndui ni kuku kutoumwa, na kumbuka kuku wanapokuwa wanaumwa wanakuwa wanachelewa kutaga pia. Ndui ikishaingia kwenye kuku husababisha magonjwa mengi sana, kwa sababu zile awali vile vinasaba vya kuzuia magonjwa vinakuwa vimeharibika. Kwa hiyo inasababisha magonjwa kama coccidiosis, typhoid, magonjwa nyemelezi yoyote yale yanaweza kuingia kwa haraka kwa sababu kinga zishaharibika. Itaweza kusababisha kuchelewesha utagaji au kutotaga kabisa, kwa sababu utakuwa unapambana sana kumpa antibiotic nyingi na dawa nyingi kwa sababu ya
Nakuja mwanetu, mnashika vibaya hawa watoto. Haya watoto. Haya, ingieni.
Ini inakuwa inachoka. Kwa hiyo kutengeneza yai inakuwa ni changamoto pia. Ndui inabidi uwahi mapema kuchanja kwa sababu hayo magonjwa yakishaingia, uwezekano wa kuruzi mradi unaweza kuruzi kabisa. Kwa hiyo tunashauri wafugaji wachanje ndui mapema, wamuone mtaalamu au waje Charity Farm kujifunza kwa ajili ya kupunguza magonjwa kama hayo. Ndui ni ugonjwa mkubwa sana ambao kila mtu anajua. Kuna chanjo mbili za ndui. Kuna chanjo ya kuchoma kwa mabawa kama hii tunavyochoma, lakini kuna chanjo ya matone kwenye macho ambayo tulikuwa tunatumia zamani, japokuwa na sasa hivi bado ipo. Kwa hiyo tunashauri watu waje wajifunze, wajue nini cha kufanya kwenye magonjwa kama haya.